Lulu, shukrani sana kwa kuja haraka sana nilipokupigia simu hapa. Jambo jingine ningependa sana kukupongeza katika kazi kubwa sana unayoifanya. Na sio mimi peke yake ninayekupongeza, mpaka bosi amefurahishwa na kazi yetu sana sana. Na hivi karibuni akija kutoka safari zake, amesema atatuita pamoja ili atupongeze in person. Kando na hilo, kuna jambo ambalo limenifanya nikuite katika wakati kama huu wa ghafla.
Jambo gani?
Ningependa ulifanyie kazi. Wakati wa nyuma kidogo tulipokuwa Niga Spain, kuna client mmoja ambaye nilipatiwa ni deal naye, na kitu kibaya sana ambacho nilifanya ilikuwa nimalizane naye. Mimi sikumalizana naye, nikamwacha huru. Sasa hiyo ni blanda kubwa ambayo nilifanya, na sasa hivi amerudi anataka revenge kwangu.
Sasa unataka nimfanyie nini leo?
Vizuri. Mimi ninachotaka umalizane naye, kwa sababu leo nimekutana naye na kuna kipindi kirefu sana ambacho nilikuwa nikimtafuta, niko na stakabadhi zake ambazo nilikuwa nimeamua nimrejeshee, lakini nilipokutana naye nikamueleza juu ya hilo, akaniambia yeye ameshaniripoti polisi na pia kama anahitaji kurejesha stakabadhi nizirejeshe polisi. Sasa nikaona kama imefikia hapo anaweza kuniletea matatizo, na mimi niko na biashara zangu ambazo sitaki ziingiliwe na mapolisi, si unajua?
Naelewa.
Ndio nikafikiria kwamba mkono wangu mimi ni mkubwa sana kufanya kazi ndogo kama hiyo. Nikakufikiria wewe kwamba unaweza ifanya hiyo kazi vizuri sana, malizane na huyu mtu, kwa sababu itakuwa faida kwetu pia kibiashara. Unaona?
Ni sawa. Na sasa simjui nitafanyaje?
Kila kitu nitakuelezea, nitakutumia details zake zingine, lakini msichana mwenyewe anaitwa, huyo client anaitwa Kibibi. Anakaa hapo mtaa wa kati, kuna club fulani hapo. Nitakupatia details zote baadaye pamoja na picha. Na mimi naona ni faida kwetu, kwa sababu unapomalizana naye bado itakuwa ni biashara kwetu. Sawa
Sawa, mimi nitafanya.
sawa. Sitaki nikuweke sana kwa sababu najua huu ni muda wako kwenda kupumzika.
Ndio.
Sawa basi, nitakutumia details. Sawa.
Tuko maeneo Filosofika tupa maeneo yanakuza kenge bwege gang ruka ukuta, kama utatukuta utajuta, fyata mkia maeneo umefika. Darasa kama hili utasomeshwa maeneo, slang kama hizi utazipata maeneo, maeneo miseo maeneo, maeneo utafunzwa maeneo, maeneo miseo maeneo, maeneo utafunzwa maeneo. Tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo, tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo. Nipe dili.
Lulu, kwa nini tunazungushana namna hii? Hivi unataka ufanyiwe nini ndio ujue kwamba unapendwa? Hmm?
Unataka kusema umefanya vingi?
Lulu, yaani umesahau kwamba kwa huru kwako ni kwa sababu yangu mimi?
Usinichekeshe.
Kitu gani umefanya cha maana? Na kukua kwangu pale ndani ni wewe uliyeniweka mahali pale kwa ajili ya malengo yako wewe mwenyewe.
Lulu, mimi sijakuweka ndani kwa malengo yangu. Nataka unielewe hivyo. Nilikuweka ndani kwa sababu ya makosa yako mwenyewe, lakini kwa sababu mimi nakupenda, ilibidi nifanye namna yoyote ili utoke. Yaani nimekupangishia nyumba, nimekununulia simu, nimekupa na pesa za kusurvive, bado unanizungusha tu.
Makofi kwa mwenye amefanya mambo mazuri. Na umenisimamisha hapo, niambie, ulinikodishia nyumba, ukanipa simu, sijui pesa, vile vijipesa. Mimi wacha nikwambie, nimekwambia sina muda, na nikipata muda nitakutafuta mwenyewe.
Kwa hivyo sasa nataka kuniambia mpaka lini ndio utakuwa na muda? Hebu niambie ni lini utakuwa na muda na mimi?
Mpaka hiyo siku yenye nitakuja kwako.
Lulu bana, mimi nahitaji muda wako, lakini ile hali ya kwamba mimi kila nikikutafuta, yani ninakupigia simu, mara simu haipatikani, simu ikipatikana mara haishikwi, ikishikwa sijui niko busy.
Wewe tena. Jamani. Yaani nikipita huku huko, nikirudi hivi huko mama. Kulikoni? Kwani ni stoki nini?
Kwanza nikwambie samahani na pia nijitambulishe. Mimi naitwa Kibibi, sijui mwenzangu unaitwa nani.
Mimi naitwa Naomi, Naomi Galoli.
Ile siku nilipokugonga nilikuwa na stress zangu, sikukusudia kukugonga, ndio maana nilikwambia samahani.
Okay, sawa. Leo tumekutana tena ndugu yangu. Mungu ana sababu zake kwa nini tumekutana. Alafu ile siku pia mimi nilikuwa na stress zangu. Alafu nilikuwa na wai mahali meeting. Huku niko kwa simu, huku nakutana na wewe tunagongana vikumbo tena mwenzangu unataka kunivunjia simu. Alafu mimi ni mtu nina hasira sana. Lakini mbali na hasira mimi ni mtu mzuri. Sina roho ile hati ya kwati, huwa ni hasira tu. Nisamee pia mimi kwa sababu sikujua ni nini unakipitia, mimi nikakurupuka tayari kukutetesha. Hai, kulikoni tena? Mbona unakaa bado uko vile vile, una mawazo humu njiani? Uko sawa kweli?
Hapana, kuna vijana wa maeneo waliniteka.
Subiri. Umesema maeneo?
Vijana wa maeneo. Na mbona umeshtuka? Kwani unawafahamu?
Hapana. Nawasikiaga tu hata siwafahamu.
Hao vijana waliniteka na walifanikiwa kuninyang'anya stakabadhi zangu.
Unamaanisha nini ukisema walikunyang'anya stakabadhi zako? Kulikoni? Yani ilikuwaje? Wanataka nini haswa kwako?
Kwa kweli sijakijua kenye wanakitaka kutoka kwangu.
Kwanza pole. Lakini ulienda pengine ukaripoti polisi na au mavijana pengine unawajua hata sura, muonekano, wanakaa vipi?
Kuna kijana mmoja mrefu hivi, ako na ndevu.
Ah, mrefu, ana ndevu.
Nilipiga ripoti polisi na kwa sasa nasubiri tu majibu yao.
Ah, vizuri basi kama wewe uliripoti, mbona swala zuri, acha serikali ifanye kazi yake, kwa sababu wamesumbua watu sana by the way, hao vijana wa maeneo ai wanasumbua huu mtaa, watu hata hawaishi na amani. Sasa kama wewe umeripoti, umesema umeripoti, lakini si vile unajua ni watu wabaya, ndio maana nasisitiza kama umeripoti ni swala zuri.
Wataekwa ndani, kila muhusika ataekwa ndani na utapata haki yako dada. Wala usijali. So, si uwe na siku njema alafu take care. Okay?
Nawe pia.
Okay, sawa.
Kwa nini unafanya hivi lakini?
Stefan, nina mambo mengi. Niko busy, niko kazi, kazi ni nyingi, nina shughuli, sina muda. Lakini nikipata muda utaniona. Ila kwa sasa utanisaidia na vipesa vidogo, niende nimalizane na mambo yangu, kisha nitakupigia simu.
Pesa kidogo. Pesa ngapi unataka?
Pesa zenye utaona ukiniangalia ndio kidogo kwangu.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ukipata hiyo pesa ndio utamaliza mambo yako yote, ndio kuwe na muda na mimi, si ndio maana?
Ndio.
Tuko maeneo.
Okay. Sawa.
Filosofika Tupac, maeneo yanakuza kenge, bwege, gang ruka kuta, kama utatukuta utajuta, fyata mkia, maeneo umefika. Darasa kama hili utasomeshwa maeneo, slang kama hizi utazipata maeneo, maeneo, miseo maeneo, maeneo, utafunzwa maeneo, maeneo, miseo maeneo.
Hiyo ni 5,000. Nadhani hiyo itakusaidia kufanya hayo mambo yako ambayo yanakusumbua kwa sasa.
Nipe dili nikupe dili, nawekeza akili, cash money ndo tunatabiri, food mezani, bling shingoni, kicks mguuni, alafu jua utashi fulani, maeneo ndo kusema, vifua vina hema.
Nitakuta.
Make money, make deals, rules kama rules, don't ever business, utapoteza interest. Yeah, darasa kama hili utasomeshwa maeneo, slang kama hizi utazipata maeneo, maeneo, miseo maeneo, maeneo, utafunzwa maeneo, maeneo, miseo maeneo, maeneo, utafunzwa maeneo.
Naam.
Tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo, tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo.
Naomi, niambie vipi? Leo maajabu wewe kunipigia simu. Salama lakini. Eh? Eti anaitwa nani? Sasa amekwambia nini? Sasa kama ni stori za Niggas Penicillin za kitambo sana hizo. Wewe umekutana naye lini? Sasa wewe hata usijali. Wewe ni mtu mdogo sana sana sana. Hata sikutie roho joto huyo. Utamalizana naye, wewe ni mtoto mdogo sana sana. Si unajua mimi unadili na nani? Si unajua kazi zangu. Wewe hata sikushtue. Kama ni polisi, si unajua polisi ndio tunaishi nao. Hautawahi kuonana naye tena huyo mtu. Labda uende mazishini tu. Wewe hata usijali nitakachomfanyia. Sawa? Haya, poa. Mambo yamekuwa magumu sana.
Ndio nimechoka, niko njiani. Ningoje hapo hapo.
Ha, mwizi! Simu yangu! Simu yangu mwizi! Watu mwizi! ID yangu basi, mwizi!
Hunter, nini shida? Eh?
Sema nini? Nimekuwa kwenye pite pite hivi nikapatana na mrembo mwingine, sema nimechukua goma ile hapo.
Hebu lete hapa. Lete. Yaani hivi mmeweza kukaba watu, si ndio? Yaani ile kazi ambayo mmewapatia mfanyi, mnafanya kazi ambazo sizo, si ndio?
Sio hivyo na sema nikutafuta tu ngapi ngapi zingine.
Ngoja, hazikutoshi hizi. Alafu mbona msichana namjua mimi? Eh? Yaani mwakaba mitaani. Tuanze tena kudina polisi, si ndio? Eh?
Hapana na sio.
Angalia, fanya hivi, harakisha peleka mzigo. Sawa? Harakisha basi. Nini namrejesha mwenyewe hizi? Namjua udada. Yaani mtu wa mitaani ndio wamuibia. Eh? Nenda basi. Nadhani ni yako hiyo.
Ah, simu yangu. Umeitoa wapi?
Mimi nilipokuwa natoka hivi, nikapata baba mdogo mwingine amejikaba pahali. Na alikuwa anaangalia angalia, nilipoangalia hivi hapo ndani, napata kuna ID yako. Nasema ah, huyu mwanadada mbona namjua mimi?
Ah.
Nikaichukua nimekuletea.
Asante, cha muhimu ilikuwa ni ID yangu. Nashukuru sana, asante kakangu.
Karibu.
But kulikuwa na pesa ndani?
Pesa. Sikuwa na pesa. Hivyo ndio nilivyoona peke yake. Unless labda wao amechomoa.
Anyway, fine. Cha muhimu ni simu na ID. Naitwa Diana.
Diana. Naitwa Scooby. Alafu mbona haraka haraka hivyo?
Ah, si cha muhimu ilikuwa ni simu yangu.
Oh. Basi hata kikombe cha kahawa basi.
Ah, kwenda nyinyi ndo wale wale.
Ah, yaani ni kwa tena wale wale sasa.
Ah, nyinyi ndo wezi. Umejuaje?
Ah.
Ulikuwa na wao labda.
Shobo.
Niambie kijana wangu.
Poa.
Uliendaje endaje bwana Omar, mbona sielewi mpaka saizi uko hapa?
Ah. Nimepitia mengi sana. Na kuachiliwa kwangu mimi,
Yaani wamekuachilia tu kirahisi rahisi yani.
sio rahisi unavyodhani wewe. Waliponishika Afande Ganda na Agent Steve walinihoji, na walivyonihoji basi si nikabaki pale pale kwa ule msimamo, kwa sababu niliwaambia mimi sijui chochote kuhusu wewe. Sasa hapo ndo walienda wakaongea, ndio maana hadi leo nina hapa. Niliachiliwa toka jana, lakini kuna kazi walinipea
Kazi gani tena ya kijana?
ya kukuchunguza wewe.
Shit.
Agent Steve anakupea kazi ya kunichunguza mimi. Agent Steve mbona anaonekana mtu mwenye kunifuatilia sana katika anga zangu. But anyway, nitajua nini cha kufanya. Cha kufanya sahihi, cha kukusaidia kuwa makini sana na Agent Steve. Agent Steve si mtu mzuri. Kwa hivyo kuwa makini sana unapofanya kazi zako.
Wow. Ondoa shaka kwa hilo. Unajua katika kazi zetu kuna kiapo tuliapa. Kwa hiyo sio rahisi kuongea chochote.
Sikiza nikwambie kijana wangu. Haya yote tunayoyafanya, sawa, kuwa makini sana. Kuhusu Afande Ganda, Afande Ganda tutadili naye vizuri. Najua mimi na Afande Ganda tunapelekana vipi katika kazi zetu.
Sasa kwa hiyo ina maana Afande Ganda ni mwenzetu, si ndio?
Sikiza nikwambie kijana, kuhusu hilo wewe niachie. Nitajua mimi mwenyewe nitafanya nini.
Sawa. Ila wewe niambia kitu kimoja. Nisipopeleka ushahidi basi sheria zitachukuliwa.
Cha uoga kijana wangu. Kila kitu nitaweka sawa. Kuhusu hilo usiwaze. Mimi nitajua nitafanya nini. Nitaongea na Afande Ganda, nitajua jinsi gani tutakavyofanya. Lakini wewe nakuonya kwa mara nyingine, kuwa makini na Agent Steve. Kuwa makini na Agent Steve. Usione Agent Steve amekutuma kunichunguza basi ukadhani amekupenda. Kuna kitu anatafuta, na akikipata, ndugu yangu, utakuwa kwenye shida.
Tuko maeneo. Filosofika Tupac, maeneo yanakuza kenge bwegi gang ruka kuta, kama utatukuta utajuta, fyata mkia, maeneo umefika. Darasa kama hili utasomeshwa maeneo, slang kama hizi utazipata maeneo, maeneo miseo, maeneo, maeneo utafunzwa maeneo, maeneo miseo, maeneo, maeneo utafunzwa maeneo. Tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo, tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo. Nipe dili nikupe dili, nawekeza akili, cash money ndo tunatabiri, food mezani, bling shingoni, kicks mguuni, alafu jua utashi fulani, maeneo ndo kusema, vifua vina hema. Make money, make deals, rules kama rules, don't ever business, utapoteza interest. Yeah, darasa kama hili utasomeshwa maeneo, slang kama hizi utazipata maeneo, maeneo, miseo, maeneo, maeneo.